Karibu Mama Teresia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Sauti yangu si nzuri, lakini natumai mtanisikiza kwa yale machache ambayo niko nayo. Wacha tushukuru. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako. Umeniwezesha kusimama mbele ya watumishi wako. Baba, naomba kutoka kwako, tawala mawazo yangu na kinywa changu nisinene yangu, bali Roho Mtakatifu kawe pamoja nami. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Katika wale wanenaji tayari wamenitangulia, ninashukuru Yesu kwa sababu nimepata langu. Amina. Kweli roho ya usherati iko juu. Tena kwa watu ambao wako katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho inatembea. Yaani sasa hivi hawa wanaume na wamama ambao wako katika ndoa ndio wanaenda nje zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Niwapatie mfano. Hivi juzi tu mahali nilikuwa naongea na simu, kwangu ni karibu na barabara. Sasa nikawa naongea na simu. Nakumbuka nilikuwa naongea na Mama Benson. Alikuwa ananiuliza tumepangana nini huku katika praise. Katika hali ya kuongea na yeye, nikaona mwanaume amevaa vizuri kama vile mzee wangu. Akaja akawa na bibi akanisalimia, naongea na simu tu, nikamuitikia nikiwa naongea na simu. Akabidi akaketi kando, ananingojea. Ikabidi nikamwambia, kama unakumbuka nilikwambia ngoja niongee, kuna mtu amenikalia hapa na sijui anataka nini ama anataka kuniambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Siogopi, anajua hilo. Amina. Sasa nikakata simu, nikaenda nikamsalimia. Nikamuuliza nikusaidieje ndugu yangu? Akanambia mimi naitwa fulani wa fulani, natoka Nyanza. Na mimi niko na bibi watoto, lakini mimi nataka tuwe marafiki. Amina. Nikamwambia kwa hivyo umepita ukaona mimi ndo naweza kuwa rafiki yako. Nikamwambia sikiza ndugu yangu, mtu anayeitwa mume wa mtu kwangu ni marufuku. Naondoka hapa na ni mimi nikarudi ndani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto ambazo zipo. Sasa singeweza, lakini angekutana na mimi mchana tungepambana, manake kuna watatu nimepambana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni watu ninawajua vizuri sana, hao wengine nawajua, lakini nashukuru mmoja ndoa yake imepona. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea naye nikamshauri. Sasa ananiambia ninashukuru dada yangu, nimepata amani kwa ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa nyumbani tu. Amina. Kwa hivyo vile vile Mama Benson amesema, unapomshauri mwenzako unamshauri nini? Amina. Unapokutana naye unamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe washauri bora kulingana na neno ambalo tunalolisikia. Amina. Kuna kitu nataka niongelee, topiki mbili kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa childhood trauma, emotional trauma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto ambaye amepatwa na msongo wa mawazo. Amina. Katika utoto wake tayari anapitia msongo wa mawazo. Na huu msongo wa mawazo unatoka wapi? Unatoka kupitia kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Zile changamoto za wazazi, ile tabia ya wazazi ambao wako nayo pale nyumbani inafanya mtoto anakafilika akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto unaweza kuona mtoto amekaa, amenyamaza, amedua dua mahali pamoja. Unashangaa hachezi na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ukichunguza sana, kuna mambo huyo mtoto anapitia katika nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafikiri ni Waefeso 6. Waefeso 6.
Mstari hapo kuanzia 1 kuendelea mpaka 9. Kuna mstari hapo nasema, enyi wa baba msiwachokoze watoto wenu. Kama umeupata Waefeso 6. Ni mstari wa 9. Inasema ama ni Waefeso 5. Inasema, enyi wa baba msiwachokoze. Iko hapo. 4. Waefeso 6 mstari wa 4. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, mkiona hawa watu wazima wengine wana changamoto katika ndoa zao, wanafanya vituko vya ajabu, si kwamba vimeanza hivi wakiwa katika uzima. Kuna kitu alipitia yule mtoto akiwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Yale machungu labda aliona mamake akipigwa, yale machungu aliona babake akiteswa, yule mtoto ana ule uchungu katika moyo wake, anaubeba, anashindwa kuachilia ule uchungu, anakuwa na ule uchungu mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka sasa anakuja ile roho inamwandama, na katika ndoa yake anakuwa mwenye tabia ile ile kama mama yake ama baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Emotional trauma. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa tunaambiwa, enyi wa baba waleeni watoto kwa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalee watoto wetu vizuri, hata kama ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye tabia zako mpaka mtoto akajua mama ana shida na baba, baba ana shida na mama. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalinde hao watoto kutoka wakiwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokuwa wanaona, mkiwalea kwa upendo, hata anajua kupenda mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu anakuwa na bibi wake lakini akana roho ya unyama tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mnyama mnyama tu, kwa sababu amelelewa katika maisha ya unyama, ya kupigwa, kukemewa, kunyimwa chakula, kulala njaa. Yaani amepitia zile childhood trauma. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinaleta changamoto katika utu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa una changamoto katika ndoa yako, jaribu. Sisi ambao tuko hapa tunajua imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mna changamoto vipi, msionyeshe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Msionyeshe tabia zenu kwa watoto. Ina affect mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka kuongelea lingine. Nafikiri hapo mmepata kitu. Yeremia 17 21 23. Samehe. Yeremia 17. Na mtu amepata 21 na 22.
Inasema, Bwana akasema hivi.
Bwana asema hivi. Kama una iko hivyo, yangu iko hivyo. Acha nisome yangu. Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali takaseni siku ya Sabato kama nilivyoamuru baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe. Kuna wakati Alhamisi moja nilifundisha ujumbe, lakini nilikuwa na ufunuo mwingine. Lakini sasa nataka niilete katika wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusibebe mzigo katika nyumba ya Bwana. Usitoe mizigo zako katika nyumba yako ukaleta wapi? Katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ibada tuitakase. Ibada inaanza kwa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unapokosana na mke wako, unapomdhalilisha mke wako, unapomdhalilisha mume wako, anapokuja katika ibada amebeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Ni dhambi, kwa sababu tunaambiwa tuitakase. Bwana Yesu asifiwe. Tujitakase kabla tufike wapi? Katika nyumba ya ibada. Ukiangalia katika Mathayo 5:23-24 mnaambiwa nini? Ikiwa una neno na ndugu yako juu ya ndugu yako, acha sadaka yako hapo, nenda utengeneze naye, alafu kisha tengeneza naye njoo uitoe sadaka yako. Kitu cha kwanza, moyo wako ndio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa una neno na mimi ama una neno na mke wako, una neno na mume wako, Bwana Yesu asifiwe, kisha unakuja unatoa sadaka, je, ile sadaka inapata kibali? Wewe mwenyewe, kwa sababu sadaka ya kwanza ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umebeba nini? Umebeba mzigo. Kwa hivyo unapokuja katika ibada ukiwa na hali kama hizo, ibada inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, na wewe unayesababisha makwazo kwa yule mwenzako, je, unahisi nini katika nafsi yako? Hebu kaa utafakari, mimi nimemkwaza bwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na huku unakuja katika ibada, unajua amekwazika, unahisi vipi? Hiyo ibada kweli utaionea faida? Amina. Utashinda hapa mchana kutwa ukiwaza lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kitupu na utarudi kitupu kitupu. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaweza kurudi umekwazika zaidi, kwa sababu yule mnenaji kwanza ndo anagonga hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie sana tunapokuja katika nyumba ya ibada, haswa sisi wanandoa. Tutoke kwa nyumba zetu tukiwa na amani. Tukija hapa kwa waimbaji kunakuwa ni breakthrough. Katika ibada kunakuwa ni breakthrough kwa sababu tumepatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo tuliangalie sana kwa watoto wetu na hasa sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yana affect watoto wetu sana kwa viwango vikubwa. Wanaweza wasikuambie kama mzazi, wanaweza wasikukalishe kama mzazi kwa sababu ni watoto. Lakini hebu fikiria, angalia watoto wako wanakaa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mkali kwa mtoto kupitiliza. Kaa kwanza umhoji, kaa kwanza umsikize anapitia changamoto gani. Hata ule mtoto ukiona anafurahikia vile mnavyoishi na ule mtoto, mtoto ataanza kukutii. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia njoo kwa ibada anakuja. Ukimwambia nenda ufanye hivi anafanya. Lakini mtoto unamwonyesha vituko, anasema sasa kama hawa vijana wetu, sisi tuna vijana wakubwa. Niambie mtu kama Jilo, Bwana Yesu asifiwe, aone labda jambo gumu pale kwa nyumba, akija hapa anaona mama yake ama baba yake wako kwa madhabahu. Sasa yule atatuambia nini na yale anayofanya kule nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Tuyaangalie sana. Tutaanza kuhukumiwa hapa hapa na watoto wetu kabla tufike wapi? Simbarikiwe kwa hayo machache.
Bwana Yesu asifiwe. Najua nuru haiwezi fichika. Hiyo ikiwa inaenda hivi yang'aa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa inang'aa, lazima watu watajiuliza, mbona yule fulani anang'aa sana? Bwana Yesu asifiwe. Siri gani ako nayo ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Basi siri ni Yesu aliye ndani yako, ndiye anakufanya unasomeka vyema katika ndoa yako, katika mahali unaishi, katika kazini mwako, katika hata mahali unakaa. Bwana Yesu.